Tunaelekea katika kaunti ya Kwale, kijiji cha Mbaazi, eneo la Kinondo kimevamiwa na funza, na kama anavyotufahamisha sasa mwanahabari wetu Nicky Gitonga, baadhi ya wanafunzi wamelazimika kuacha kwenda shuleni kwa sababu ya kuvamiwa na funza. Nicky Gitonga, tuarifu zaidi.
Ni kweli kijiji cha Mbaazini kimeathirika na funza tu, na sitaki kutoa maneno mengi. Hawa ni baadhi tu ya watoto tu wale wachache ambao tumeweza kuwapata hapa katika kijiji cha Mbaazini, na wengi ukiangalia tu katika picha zetu ni kwamba wameathirika na mdudu funza, ambapo wakati huu mara nyingi tutatarajia kwamba basi wanafunzi wapo shuleni, lakini tumeona kwamba hawako shule. Unaona kwamba hata huyu mwanadada mdogo anajaribu kujing'atua funza kwa sababu wanasema funza wanawawasha zaidi. Katika kijiji hiki kuna karibia ya watoto 50 ambao basi wanapasa kuhudhuria shule, lakini kutokana na mashambulizi ya funza basi watoto hawa hawaendi shuleni. Tunaona mikono pia imeathirika, utashindwa kwamba je, sima italika kweli ikiwa ya moto. Ni matatizo ambayo kulingana na wazazi wanasema pengine ni changamoto kubwa za kimaisha, umaskini umeweza kuwasababisha basi katika kijiji hichi cha Mbaazini kuweza kuathirika zaidi na funza. Kabla kutoa maneno mengi, wacha nizungumze na mmoja wa mzazi ama mmoja wa wazazi hapa, atueleze mbona watoto hawaendi shule na wamewaacha watoto wao tu kuugua funza, maana utasema ni maradhi haya, kuumwa na mdudu funza. Elizabeth, mbona watoto wanafunza bwana, hamwatoi? Angalia huko, angalia kamera.
Watoto funza tunatoa, watoto tunawatoa funza, lakini wengine kuna manini usafi na malazi pia hawana boma ya kulala. Shida ni nyingi, wazazi wao hawana kazi. Ndio maana sasa hata hizo kwenda masomo shule iko mbali. Mtoto akisema anaenda shule haezi fika, tunapeleka mtoto shuleni akiwa na miaka 7. Sasa unaona akifika hapo huwa masomo yako nyuma.
Na pengine masomo ya shule kwani iko wapi? Shule iko wapi kwanza?
Shule iko mbali, sehemu ya Makongeni. Ndio.
Sasa kwa hivyo unataka lipi lifanywe?
Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie, itujengee shule mahali hapa Mbaazini ili watoto wetu wapate elimu.
Lakini sasa sana sana watu wanasema funza ni uchafu. Inaonekana muogeshe watoto wenu bwana.
Watoto wengi wanaoshwa, lakini sasa hii matatizo ya funza naona ni kama ni kijiji vile ilivyo. Shida nyingi, maana sasa mzazi kama ataenda kibaruani, ana njaa, hawezi kitu. Utaona sasa hata akifika nyumbani ana nguvu ya kufanya hata kushughulikia mtoto.
Haya, sawa, acha nizungumze. Kuna tu tutasijui nitaita nkishule ama nkichekechea. Hii ni wamejibunia wazazi wenyewe baada ya kuona kwamba watoto hawaendi shule, basi wanakaa hapa kuwafundisha fundisha, na nimekutana na mwanadada hapa anaitwa Charity, atueleze changamoto ni gani zaidi, maana nimeona wewe umejaribu kufundisha fundisha watoto na tunaona kwamba hata pia sare za shule wenyewe hawana, na umenieleza kwamba basi wakiwapo darasani hakusomeki, funza uwawasha zaidi.
Mimi ni Madam Charity, nasomesha hawa watoto chekechea, lakini watoto wengine hawawezi kufika shule mapema sababu ya hali inayowakumba kule nyumbani. Wakifika hapa shuleni wanasinzia sababu hawakula usiku, wazazi hawana nafasi pia ya kupikia watoto, kuwafanyia usafi. Haya, watoto pia hawana mudi ya kukaa sababu ya hawa wadudu wanaitwa funza. Ndio maana unaona wako vile. Sasa tunaomba serikali mkaweze kutununulia hiki kiwanja na kutujengea shule, ndiposa watoto wetu wakaweze kupata nafasi ya kusoma, maana mahali tunasomesha watoto ni mbali. Na watoto wamekuwa wakubwa, wengine wako huku vijijini nyumbani hawaendi mashuleni.
Na kama mwalimu ambao unajaribu kuwafundisha ambao umejitolea wewe mwenyewe, ni kama watoto wangapi hapa kijijini hawaendi shule?
Ni kama watoto 50, lakini wale nasomesha hapa darasani chekechea ni watoto 30. Wale wengine wako huku manyumbani, wazazi wao hawana uwezo.
Na shida ni nini kama mwalimu? Umeona watoto hawatolewi funza. Je, wazazi wamezembea?
Wazazi wamezembea kuwa umaskini umekuwa mwingi. Hawana nafasi ya watoto sababu wanaenda kuchuma, wakija ni usiku, wengine wanaingia kwa pombe, hawana nafasi ya watoto kabisa.
Asante mwalimu, acha nizungumze na Gabriel Mukwana tukimalizia. Wewe ni mwanaharakati wa watoto. Changamoto zaidi ni gani na pengine ni lipi linafaa kufanywa ili kijiji cha Mbaazini basi kiweze kuongoka?
Okay, kulingana na changamoto zenye ziko hapa, kwanza tunaangalia tahadhari ambazo watoto wanapitia nazo, na tahadhari ya kwanza tunaona kwamba watoto kwa sababu ya kutokwenda shule tutakuwa na ulakuzi wa watoto ambao unaweza patikana kwa wingi, ajira ya watoto pamoja na biashara ngono za watoto, ambapo kitu cha kwanza kijiji hiki kinahitaji kupata hamasa na kuweza kuelimishwa kwanza kulingana na sheria za watoto, haki za watoto, na pili ni watu ambao wanahitaji msaada ili waweze kupata mahali ambapo watoto wanaweza soma. Na pili, tulivyotembea hapa tukaweza kupata kwamba kuna hali ya pombe kwa wingi, ambapo unapata wazazi akiamka asubuhi ataingia kwa pombe mpaka jioni, na pengine mpaka kufunga kwake atalala ni hivyo, ambapo tayari hiyo ni athari tayari kwa watoto, na jukumu la watoto kuchukuliwa na kuweza kuangaziwa, utapata kwamba itakuwa changamoto kubwa.
Swali la mwisho, suluhu gani kwa hivyo?
Okay, suluhu ni kwamba idara zote husika lazima siweze kuchukua kazi yao, kwa sababu ni wananchi, na tunapoangalia tuko katika serikali ya ukatuzi, ambapo kwanza tunahitaji tuona watu wa Public Health Department wameweza kuja hapa kuweza kufundisha watu kuhusu hali ya usafi, hali ya lishe bora, na pia tuweze kuangalia idara ya security imeweza kufundisha watu kulingana na sheria. Je, pombe inahitaji kunywa saa ngapi mpaka saa ngapi? Na pengine pia iweze kueleza penalty ikiwa utapatikana unafanya kitu kama hiki, umevunja sheria, itachukuliwa hatua gani? Kuna idara ya watoto na idara ya elimu, ni lazima wache hapa ili waweze kuangalia matatizo na wachukua hatua.
Haya, asante Gabriel, afisa watoto katika eneo hili la Diani, ambayo yote ni taarafa ya Diani. Basi mimi mwenyewe nitachukua jukumu, nitake tu kuuliza idara ya usalama kaunti ya Kwale iwapo wanafahamu kwamba basi watoto katika eneo hili kwa nini hawaendi shule, na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata haki yake ya kimsingi ya katiba kuweza kuhudhuria shule, na pamoja kuona kwamba basi wakazi katika kijiji hichi changamoto zao zinaweza kupata utatuzi, kwa sababu hapa panaonekana hapa kaliki tena.